Mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, siku ya leo tena tunakukaribisha kwenye kipindi cha vijana, na mwongozaji wa kipindi ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Joseph Fimbo, na wageni wangu walioko hapa siku ya leo. Wa kwanza hapo ninaye ndugu yangu Mwinjilisti Lucas Mushi, lakini anayefuata hapo ni binti yetu anaitwa Paulina Solomon, anayefuata anaitwa Lightness William, ni kijana. Hawa ni vijana wamemaliza form 4. Pembeni hapa ninaye Mwinjilisti Francis Kasanto, lakini pembeni yangu hapa ninaye binti yetu Miracle Unambwe. Na siku ya leo tunajadili tena, tunaendelea na mada yetu ya matumizi ya vipawa na karama kwa vijana, sehemu ya pili. Tulishafanya sehemu ya kwanza ya matumizi ya vipawa na karama, nilikuwa na vijana, lakini leo nina mchanganyiko wa vijana pamoja na vijana wa kati kidogo ambao umri wao umeenda. Tuko na sehemu ya pili ya matumizi ya vipawa na karama kwa vijana. Na tuanze na kijana hapa, binti Miracle. Nini maana ya kipawa? Nini maana ya karama? Karibu.
Asante sana ndugu mwongozaji. Maana ya kipawa, kipawa ni uwezo asili alioko nao mtu. Huu uwezo asili mara nyingi tunasema kwamba ni mtu anakuwa amezaliwa nao. Mfano tunasema kwamba darasani huwa masomo ya sayansi ni magumu sana. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kukaa darasani, mwalimu akafundisha mara moja na akaelewa mara moja, unasema huyu ana kipawa cha masomo ya science. Pia karama ni neema ya Mungu kutoka kwa, ni neema ambayo mtu anaachiliwa na Mungu baada ya kuwa amepokea Roho Mtakatifu. Kwetu sisi huku walokole wa Pentekoste tunasema kwamba ukiwa umeokoka kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo, vitu maalum, vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa uwe navyo. Kitu ambacho muhimu sana ambacho kila siku na kila wakati tunasisitiziwa ni kuwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa na karama yako ya kibinafsi. Mfano wa hizi karama ni kama kutabiri ndoto, yani kutoa maana ya ndoto, hiyo ni karama. Huwezi kukuta mtu hana Roho Mtakatifu akawa anatoa maana ya ndoto. Yaani itakuwa ni uongo mkubwa sana. Au tuseme tu ni kwa ajili ya uzoefu wake. Sema labda mtu ameota anakimbizwa, anasema wewe sijui utakuja kufanyaje. Yaani hiyo ni uzoefu tu, lakini sio karama. Kitu kingine, mtu karama tunasema kwamba inaletwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu ndio anampa hiyo karama. Asante sana.
Nashukuru sana Mwinjilisti Lucas. Umesikia kijana hapa anajaribu kuchanganua, na mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wangu wa Lindi FM, tuko kwenye kipindi sehemu ya pili ya matumizi ya vipawa na karama kwa vijana. Tupitishe hapo, nini maana ya vipawa, nini maana ya karama? Kupitia hapo ndo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu anaweza akajua ile tofauti ya kipawa na karama. Karibu.
Asante sana mwongoza mjadala ndugu yangu Joseph Fimbo, mtumishi wa Mungu sana. Nielezee tu kwa kifupi maana ya karama na vipawa. Nini maana ya kipawa? Kipawa ni ule uwezo wa asili anaozaliwa nao mtu wa kufanya kitu. Ule uwezo wa asili anaozaliwa nao mtu wa kupewa, wa kufanya kitu. Na huu uwezo wa asili wakati mwingine unaweza ukawa kama aina fulani hivi ya jenetiki, jenetiki ya mtu. Na huu uwezo ambao mtu anazaliwa nao ni ule uwezo wa kufanya vitu. Mfano, kipawa cha uimbaji, kipawa cha uimbaji, kipawa cha mziki, kile ni uwezo anaozaliwa nao mtu. Ni uwezo anaozaliwa nao mtu. Unaweza ukasikia familia fulani ina kipawa cha kuimba. Kwa maana hiyo kipawa kina uwezo wa kurithi. Ukakuta familia inafanya kitu ambacho ni kitu tofauti na watu wengine. Unaweza ukasema hii familia Wana uwezo wa kuchonga vinyago, wana uwezo wa kutengeneza sanaa. Huyu mtu, hawa watu wana ile asili. Tunaposoma kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 31 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inamzungumzia juu ya mtu anaitwa Bezaleli. Kwa hiyo Mungu anasema na Bezaleli akasema, huyu nimemwekea roho ya kutengeneza vitu, ujuzi wa kufanya vitu, wa kuchonga vitu na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ule ni uwezo ambao anazaliwa nao mtu. Kwa hiyo kuanzia pale ndipo ulipozaliwa uwezo ndani ya watu wa kufanya vitu. Na wale watu wanafanya vitu tofauti tofauti kwa sababu ya vile vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yao. Lakini karama ni tofauti na kipawa. Karama ni ule uwezo wa Roho Mtakatifu anaokuwa nao mtu baada ya kuokoka. Na ule uwezo unamfanya kuwa mtu wa kufanya vitu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12 na kwenye mstari ule wa 7 na kuendelea, lakini kwenye Warumi pia ile sura ya 12 kuanzia mstari wa 16 mpaka hadi mstari wa 18 anaelezea maana halisi ya karama. Anasema wengine walipewa karama ya kufundisha, wengine karama ya unabii, wengine karama ya matendo, wengine karama ya kukirimu. Kwa hiyo zile zilikuwa ni karama tofauti, na karama asili yake ni kwa ajili ya kuwasaidia wengine, sio kwa ajili ya faida ya mtu. Ni kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Kwa hiyo zile karama zinatolewa kwa ajili ya kuwasaidia wengine, kuwaponya wengine. Hakuna mtu anayeweza kupewa karama ikamfaa kama yeye. Hapana, karama ni kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Karama ya kutafsiri lugha, yaani unapotafsiri lugha ni kumsaidia mtu ambaye haelewi apate kuelewa. Kwa hiyo ile karama inapotolewa ni kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. Naamini hiyo ndo maana ya karama na tofauti ya karama na vipawa au kipaji alichonacho mtu. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana. Lightness, unaweza ukanipitisha kidogo namna gani huyu kijana anatambua kwamba nina kipawa kipi au na karama ipi? Huyu kijana wa kidunia kabisa kabisa, kwa namna gani anaweza akatambua kipawa chake?
Asante sana ndugu mwenyekiti. Kijana yoyote au mtu yoyote anaweza akatambua kipaji chake au kipawa chake kwa kufanya mambo mbalimbali. Na kwanza naweza nikasema labda mtu anaweza kaangalia kile kitu ambacho anakipenda yeye mwenyewe kutoka ndani ya moyo wake. Hapo tunaweza tukasema ni njia mojawapo pia mtu kutambua kipawa chake. Ukijua kwamba mimi napenda sana kufanya vitu vya uchongaji, napenda sana kubuni vitu, hapo utajua hicho ni kipaji chako au kipawa chako. Pia mtu anaangalia kile ambacho anakifanya kwa ubora zaidi kuliko wengine. Unaweza kukuta sawa waimbaji ni wengi au wachongaji ni wengi na wachoraji ni wengi, lakini unakuta wewe mwenyewe kama wewe ukikifanya kile kitu unakuwa unaufanya kwa ubora zaidi, na mpaka watu wanasema wengi wamefanya lakini hichi cha kwako ni best zaidi kuliko wengine. Pia jambo lingine ambalo mtu anaweza akafanya ili agundue kipawa chake kama yeye ni kusikiliza maoni au kutafuta maoni kutoka kwa watu wanaomfahamu zaidi. Kutafuta maoni kwa watu wanaokufahamu zaidi ni unakaa na wale watu ambao wanakujua wewe, wamekaa na wewe kwa muda mrefu sana, unawauliza, je, mimi kwa kunitizama unaniona mimi nina kipawa gani au nina kipaji gani au kitu gani ambacho mimi huwa nakifanya kinakuwa bora zaidi? Na hapo ndipo mtu anaweza akajua kipawa chake. Asante.
Hiyo point nitakuja kukuuliza baadaye. Nimeipenda. Mwinjilisti Francis, kuna cha kuongezea hapo?
Asante mwenyekiti pamoja na wajumbe waliochangia hapa. Yapo mambo ya kuongezea.
Karibu.
Maana ya kuongezea ni kwamba ni kuongezea katika yale walioyasema. Kwa sababu yale walioyasema ni sahihi na ndivyo kweli ulivyo.
Ni kuongezea, lakini na kutafuta mengine kupanuka zaidi kwenye pale waliposema namna ya
Asante. Nikianza na swala la karama na kipawa. Karama na kipawa hivi vyote vimetoka kwa Mungu. Jambo la kwanza ambalo tunataka tulifahamu.
Japo kipawa ni nguvu ya mtu au ni uwezo wa mtu ulioko ndani yake toka asili, lakini hivi vyote, kipawa na karama, vyote vimetoka kwa Mungu. Ndio maana Biblia inathibitisha kusema kwamba Yesu Kristo alipaa juu sana akateka mateka, alafu ndio akawapa sasa watu vipawa.
Yeah.
Kwa hiyo vipawa sasa ni ule uwezo ambao anapewa mtu, unakaa ndani yake.
Yeah.
Na ukikaa ndani yake unamsaidia kufanya mambo kwa usahihi. Ndio maana hata kwa habari ya wokovu, wokovu ni kipawa.
Yeah.
Biblia inasema kwamba hivi tunaokolewa kwa neema.
Yeah.
Mtu yote asije akajisifu, maana ni kipawa cha Mungu. Mtu asije akajisifu, ni kipawa ambacho, kwa hiyo wokovu uko ndani ya mtu, ni uwezo, ni kipawa ambacho kila mtu amepewa.
Yeah.
Kama alivyopewa uwezo wa kufanya vitu vingine, ndivyo kila mtu amepewa uwezo wa kuokoka ndani. Ndio maana Biblia inasema hivi, huyo mtu sasa yeye akisha muamini Yesu kwa moyo na akakiri kwa kinywa anaokoka. Maana yake nini? Maana yake bado kile kipawa cha kumuokoa mtu kimo ndani yake.
Yeah.
Hilo ndio ambalo nataka kuongeza kwa habari ya kipawa, kwamba kama ilivyotamka wajumbe wengine kwamba ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya kila mtu ili kubuni, kufanikisha jambo lote lifanyike kwa uzuri.
Yeah.
Lakini karama ni uweza wa Mungu ambao huo mtu apewi ukawa ndani yake. Ule unakuwa nje yake, ikiwa na maana kwamba unakuwa ni nguvu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu, ambao sasa yeye Mungu ndiye anaweza akampa mtu kwa muda ili kufanikisha lile jambo ambalo linatakiwa lifanyike.
Yeah.
Mfano, ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya 4 utaona mazungumzo ya Yesu Kristo yule mwanamke Msamaria, wakati Yesu anamwambia, wanazungumza kwamba nipe maji, anasema una kitu gani cha kutekea?
Yeah.
Sasa akamwambia hivi, kuna neno moja akamwambia hivi, kama ungalijua karama ya Mungu, kwamba nakwambia nataka nikupende, yani kama angejua karama kwamba yeye asione kwamba ile hali ya ukahaba alionayo na vitu gani vinaweza vikasababisha asipokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana kule kuchota maji ilikuwa ni ishara ya kwamba apewe maji ambayo ni Roho Mtakatifu atabubujika ndani yake. Kwa hiyo Yesu akawa anataka hivi kwamba yeye asifikiri uwezo wa yeye kubadilika utahitaji nguvu yake, itahitaji karama ya Mungu, yaani Roho Mtakatifu ndio atakayeweka uwezo ndani yake wa yeye kubadilika.
Yeah.
Kwa hiyo karama sasa inakuwa ni nguvu ya Mungu ambayo huwa anampa mtu ili afanye jambo, ni kama ufunuo fulani. Ndio maana wajumbe wakasema hivi, wakati mwingine unapewa hata karama ya unabii au karama ya ufunuo, kwamba kwa hili jambo inatakiwa tufanye moja mbili.
Yeah.
Ni jambo ambalo linakuja kama hekima ya ghafla ambayo inakufunulia kufanya jambo, alafu likishaisha hilo wewe hauna tena namna nyingine ya kulirudia. Kwa hiyo nataka kuzungumzia hapo kwa habari ya karama, ndio inakuwepo tofauti kati ya kipawa na karama, kwamba kipawa kama nilivyosema ni uwezo wa Mungu ambao ameweka kwa kila mtu.
Yeah.
Ndio maana kila mtu anaweza akabuni kitu na akaona kwamba ametengeneza hiki kitu, amekichora chora namna hii, kimependeza. Ni uwezo ambao uko ndani ya mtu. Lakini kwa habari ya karama ni Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye ndio karama yenyewe, ndio ambayo ukisoma kwamba yeye ndio anaachilia zile karama zitende kazi kwa watu.
Yeah.
Hilo ndio eneo la maana ya karama na vipawa. Jambo jingine
Namna gani mtu anatambua sasa
anatambua kwamba,
na kipawa hichi nina karama hii?
asante. Mimi nafikiri kwa mujibu wa maandiko mtu ni rahisi sana kuelewa kipawa alichonacho, kwa sababu kimo ndani yake, na kimo ndani yake, na kuna vitu anavyovitenda vinaonekana kwamba ni bora, vimedesigniwa vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile inamwezesha kusema kwamba kwa kweli mimi nina kipawa hiki. Lakini bado na watu wanaoziangalia zile kazi zake wanaweza kumthibitisha kwamba kwa kweli una kipawa katika uimbaji, maana wamemsikia. Una kipawa hiki katika kuchora, katika kuchonga, katika kubuni vitu mbalimbali. Lakini karama sio rahisi ukajitambua kwamba mimi nina karama hii, kwa sababu sio kitu ambacho unakaa nacho jumla ndani. Ni kitu ambacho Roho Mtakatifu anakifunua kama ufunuo kwa wakati wake ili kutekeleza jambo fulani.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema kwamba mimi nina karama fulani, utakuwa hauko sahihi, kwa sababu ile karama Ni Roho Mtakatifu anakupa kitu kwa saa hiyo. Huwezi kujua sasa kwamba baadaye atakupa kitu gani kwa ajili ya jambo gani. Kwa hiyo karama ni kitu mtu asije akasema kwamba mimi nina karama fulani. Hapana, kwa sababu hata kama ni utoaji, kama umepewa karama ya utoaji, maana yake utatekeleza jambo la utoaji mpaka ile nguvu ya Mungu ya saa hiyo ikiondoka, unaanza kujiuliza kwamba hivi mimi ndio nimetoa milioni 1 na mimi nilikuwa nimepanga nikanunue kiwanja. Sasa hii mbona imekuwa kazi? Lakini ni tu kwamba Roho Mtakatifu amekupa saa hiyo hiyo ukafanya, alafu ukarudi kwenye ile hali yako ya kubaki kama wewe. Ile karama ikawa imesha tayari, Mungu ameshaitoa. Umetenda kitu cha kimungu saa hiyo, alafu unajiushangaa kwamba sasa ile hela, bwana mke wangu mimi ile niliyoipata tulipanga, lakini Mungu akasema na mimi ndani kwamba nitoe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anaenda kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo nakuta hata iwe ni karama ya utoaji, mtu anatoa nje ya ufahamu wake.
Yeah.
Kwa hiyo mtu asije akasema kwamba mimi na karama ya utoaji, mimi na karama ya unabii, mimi na karama sijui ya kufafanua. Hapana, karama sio kitu ambacho mtu anakaa nacho ndani, ni tofauti kabisa na kipawa.
Yeah.
Kwa hivyo kwa jibu ni kwamba mtu atatambuaje? Mtu anaweza kutambua tu kwa habari ya kipawa alichonacho, lakini hawezi kutambua kwa habari ya karama, kwa sababu ni kitu ambacho Roho Mtakatifu anakileta kwa wakati sahihi.
Yeah.
Amen.
Nashukuru sana. Lucas Mushi, kuna cha kuongezea hapo mwinjilisti kwenye haya maeneo ambayo watumishi wa Bwana wameongea hapa?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninashukuru kwa kuwa tunaeleza vizuri. Labda nirufae haya maandiko, labda anaweza akatuonyesha maana ya karama na jinsi ambavyo zinaweza zikatenda kazi ndani ya mtu.
Yeah.
Ni kweli hauwezi kuwa na hatimiliki ya karama, na karama inakaa kwa mtu special ambayo Mungu amemchagua kwa ajili ya kutenda kazi ile. Kwa maana hiyo, nilitaka niliweke hili vizuri kama anavyosema kwenye Warumi hii sura ya 12, kuanzia huu mstari wa 6, anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali.
Yeah.
Basi kwa kuwa tuna nini?
Karama.
Tuna karama. Yaani ni vitu ambavyo tunavyo baada ya kumpokea nani?
Yes.
Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anafanya nini?
Anaweka.
Anatupa karama mbalimbali kwa kadri ya neema mlioipewa. Ikiwa unabii, tutatoa unabii kwa kadri ya imani. Kwa maana ile imani ndio inayozalisha ile nguvu ya karama iliyoko ndani yako.
Yeah.
Kwa maana mimi ninapoamini kwamba nikimwekea mtu mikono anapokea uponyaji, ile ni karama ambayo iko ndani yangu kwa njia ya imani. Ninaamini, sina hatimiliki, lakini kwa sababu ninaamini, nikifanya kile kitu kinatokea.
Yeah.
Hiyo ndo maana ya karama.
Yeah.
Kwa maana hiyo nitaka niliweke vizuri kwamba ni nguvu ambayo Mungu anaiachilia kwa mtu kwa njia ya imani. Unapoamini kwamba mimi na uwezo wa kufundisha, ile neema kwa kuwa ni Mungu ameiweka ndani yako, utakuwa na uwezo wa kufundisha.
Yeah.
Mimi ninasema haya kwa sababu kati ya watu ambao walikuwa ni waoga kusimama mbele za watu, mimi nilikuwa ni muoga nisiyeweza kusimama mbele ya mtu kujieleza kwa namna yoyote, au nilikuwa sina uwezo wa kuelezea kitu chochote.
Yeah.
Lakini baada ya wokovu ndo nakuja kugundua Mungu amenipa karama ya kufundisha. Kwa hiyo hata wakati nakuja kufundisha watoto, huwa mara nyingi kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaachilia ndani yangu. Nikiingia kwenye kompyuta na uwezo wa kudesign picha zitakazomrahisishia mwanafunzi wangu ninayemfundisha aelewe kile ninachofanya nini, ninachokifundisha.
Nachofundisha.
Kiasi kwamba hata kama ningemuita mtu ambaye ni profesa anichoree vile vitu, anaweza akashindwa. Lakini kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu ameiweka ndani ya kumsaidia yule mtu aelewe, ana uwezo wa kunisaidia kubuni namna ya kutengeneza mchoro rahisi na picha ambazo nikimwekea mtoto, hata kama ni yule mdogo, ana uwezo wa kuelewa hii picha ina Maanisha kitu gani?
Yeah.
Hii picha inatufundisha nini? Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba ile ni karama endelevu. Karama ni kitu endelevu. Endapo mtu umekiamini, ukakielewa, kikakaa ndani yako, kinaweza kukusaidia wewe kutoa tafsiri kwa wengine juu ya kile ambacho unakiamini, ikiwa ni unabii, ikiwa ni kufundisha, ikiwa ni kukarimu. Maana kukarimu sio kitu kinachopita. Kukarimu ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe endelevu. Na ndio maana Biblia inatuasa kuwa tuwe wakarimu, kama vile ambavyo pasipo kujua Ibrahim aliwakaribisha malaika. Ina maana alikuwa na ile neema ya kukirimu. Kwa hiyo mimi ninapenda tu niweke angalizo vizuri hapa tuelewe kwamba vipawa ni kitu endelevu pale mtu ambaye amempokea Roho Mtakatifu. Na yule mtu anaishi ndani ya neema ya Mungu, Mungu anaachilia vile vitu vinakuwa endelevu. Vile vitu vitaondoka tu endapo umefanya faraka na Mungu. Asante mtumishi wangu.
Nashukuru sana. Kuna binti yangu hapa, ni vijana hawa. Hebu nipitishe kwenye matumizi sahihi ya vipawa na karama. Maana kila kitu kinaweza kutumiwa kwa namna, umesikia ni namna gani kutambua na nini, matumizi sahihi ni yapi?
Asante sana ndugu mwongozaji. Kwanza ulivyosema matumizi sahihi, tunarudi katika Injili kwamba hatuwezi kufanya kitu chochote kwa uzuri na kwa ubora kama hatujampokea Yesu. Kwa hiyo ili tufanye kitu kwa uzuri na kwa utakatifu ni lazima kwanza uwe na Yesu. Ukishakuwa na Yesu akakuonyesha kitu au kipawa chako, utakuwa unakifanya kwa uzuri, kwa sababu mambo ya Yesu yote ni mazuri, hakuna baya hata moja. Kwa hiyo ukimpokea Yesu afu ukajua na kipawa chako, ukajua na karama, vyote utafanya kwa uzuri. Kwenye effort ya kibinadamu ambazo zitakufanya wewe hapo hivyo uwe na kipawa ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi, moja, ukishakitambua, ukitambua pia una Yesu, mambo yananyooka. Asante sana.
Nashukuru sana. Lightness, matumizi sahihi ya vipawa na karama ni yapi?
Asante sana ndugu kiongozi na mwenyekiti wa mjadala huu. Matumizi sahihi ya kipawa, kwanza naweza nikagusia kwenye eneo la kujitambua.
Yeah.
Ili mtu aweze kutumia kipawa vizuri, kwanza lazima ujitambue, na sio kujitambua tu, bali ukitambue na kipawa chako, ukijue ni kipi, ndipo utakapoweza kukitumia vizuri. Pia matumizi mengine sahihi ya kipawa naweza nikasema ni katika kuihudumia jamii au katika kutumikia jamii.
Yeah.
Unaweza ukaniuliza kuhudumia jamii kwa namna gani? Mtu anaweza akatumia labda kipawa chake kama ni cha kuimba au cha kufundisha katika kuihudumia jamii kwa kuielimisha, kuifundisha na kuijuza mambo mbalimbali. Au anaweza akatumia kipawa chake labda kama ni cha uchongaji au uchoraji katika kuleta maendeleo mbalimbali katika jamii.
Yeah.
Na hivyo ndivyo ninavyoweza nikasema mtu atatumia kipawa chake vizuri. Asante.
Kuna mara ya kwanza ulisema mtu anaweza yani mtu unaweza ukagundua kipawa cha mtu na ukamwambia. Si ulisema hiyo point au ni
Nilisema kwamba ili wewe ujue kipawa chako, unauliza wanaokujua kwamba nyie mnanionaje au kipawa changu kikoje.
Yeah. Okay.
Ndio.
Hapa tulioko hapa wote, tajie mtu mmoja kwamba huyu, alafu useme kipawa chake.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Kwanza nikutajia ngapi?
Mmoja.
Mmoja. Asante sana. Nikianza na mwalimu wetu, Mwalimu Mushi, kwa kumwangalia naweza nikasema ni mtu mwenye kipawa cha kufundisha. Kwa sababu mimi namjua na amenifundisha pia, na ndio maana nasema kwamba ana kipawa cha kufundisha.
Yeah. Okay.
Asante.
Nashukuru sana. Na mwinjilisti, nipitishe kwa watu kwenye Biblia kwamba nyewe wainjilisti ni watu wa maandiko. Nani aliyetumia kipawa chake na akatumia karama zake vizuri kabisa kwa usahihi na akaleta matokeo kwenye jamii?
Asante mwenyekiti.
Nitajie wawili.
Asante mwenyekiti. Wapo wengi sana ambao walitumia vipawa vyao na vikaleta faida kwa jamii.
Yeah.
Kuleta faida kwa jamii kwa sababu kama tulivyotangulia kusema mwanzo kwamba kipawa kwa sababu ni uwezo wa Mungu anaopewa mtu. Na ndio maana kipawa kile kinaweza katenda kazi hata kwa mtu ambaye hajamwamini Yesu kabisa.
Yeah.
Na akafanya vitu mkasema huyu mbona hajamwamini Yesu, lakini anafanya vitu vizuri, kwa sababu ni kipawa ambacho Mungu aliweka kwa watu wote ili waweze kubuni vitu.
Yeah.
Walianza mfano toka zama za kwanza, tunaona wanadamu walikuwa wakiwinda kutumia mawe, wanamkimbiza mnyama, wanampiga na jiwe mpaka anakufa. Lakini wakaendelea kugundua, wakagundua kwamba ndani ya mawe wanaweza wakafua wakapata chuma, wakatengeneza mikuki, mapanga. Wameendelea kubuni mpaka silaha. Kwa hivyo bado vipawa vinatenda kazi kwa watu ambao wa aina zote. Sasa basi nikitaja ambao kwenye Biblia walitumia vipawa vyao vizuri na karama zao, kwa sababu hizi karama na vipawa unaweza ukatumia vibaya na unaweza ukatumia vizuri.
Yeah.
Unaweza ukatumia vizuri kwa namna kwamba ule uwezo wako wa kubuni vitu ukafaa watu wengine kufanikiwa katika hivyo. Kama wewe unaweza kubuni, kwa mfano watu waliokuja kutengeneza vyombo vya usafiri, havijaishia kuwasafirisha tu wao, tunasafiri mpaka na sisi kwa njia ya anga, kwa njia ya bahari, kwa njia ya barabara. Vitu vingi ambavyo watu walivyobuni vimetusaidia mpaka sasa. Kwa hiyo ni kitu kimoja hapo ambacho kipawa kimekuwa faida, walitumia vizuri. Lakini kwa habari ya Biblia nataka nizungumze kwa habari ya Mtume Paulo.
Yeah.
Mtume Paulo alitumia kipawa chake vizuri, kwa sababu yeye katika Biblia naona ni mtu ambaye alikuwa na, japokuwa alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni mtume, lakini alikuwa na uwezo wa kutengeneza mahema. Hicho ni kipawa ambacho alikuwa anacho.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa akitengeneza yakiwasaidia watu, na yeye alikuwa anapata kipato, na nafikiri kwa zoezi lile na watu wengine walijifunza kwake. Yeye akaondoka, watu wengine wakaendelea.
Yeah.
Kwa hivyo mtu kama huyo mimi najifunza kwamba alikitumia kipawa chake vizuri. Lakini kipawa cha utumishi vile vile alitumia vizuri, kwa sababu alikuwa akiwahubiri watu habari za Yesu Kristo anayeokoa, na watu wakaona jinsi alivyobadilika kutoka Farisayo aliyekuwa akilitesa kanisa mpaka mhubiri wa Injili, na watu wakaamini na kubadilika. Hilo linaonyesha kwamba kipawa chake alikitumia vizuri.
Yeah.
Lakini kwa upande wa karama sasa, karama naye alitumia vizuri. Narudi pale pale nilipozungumza kwamba karama inakuwa tofauti na kipawa, kwa sababu kipawa unakuwa nacho ndani, ila karama ili uipate ni lazima wewe mwenyewe uwe umejiunganisha na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho ndiye anayetoa karama. Kwa hiyo karama inaweza isije kwako kama haujampata huyo Roho, kwa sababu Roho ndiye anayegawa hizo, anayetoa hizo karama.
Yeah.
Na kwa nini karama zina sehemu ya kutumika vizuri au vibaya? Kwa sababu, na ndio maana sasa ili karama, Mungu amechagua karama iwe kwake, ila amtumie mtu kwa wakati ule anapotaka kufanya jambo. Kwa sababu karama inapokuja kwa mtu haimwandai mtu. Yaani huwezi ukasimama unajiandaa ili ufanye jambo fulani. Na ndio maana sasa hapo wapo hata manabii ambao wanaonekana kama wana karama ya unabii, lakini sio karama ya unabii. Kwa nini? Wanakuwa wamejiandaa kufanya karama ile ya unabii, kwamba mimi leo utapata majibu yote na kutabiria kuna 1 2 3.
Yeah.
Lakini karama ni mtu anajiposition kwenye nafasi, halafu Roho anakuja kumfunulia saa hiyo hiyo jambo la kutenda. Ndio maana mtu anaweza akawa anahubiri, halafu anasikia sauti inamwambia kwamba kuna mtu, aidha inaweza katoa ishara, pengine inategemea na jinsi ambavyo Roho uliyekuwa naye anakupa nani uzoefu wa kuelewa kwamba hapa Mungu anataka kufanya jambo gani. Anaweza sema kuna mtu hapa anasikia upande wake wa kushoto kuna maumivu.
Kwa Roho Mtakatifu anaweza akashuka kwako akaweka maumivu upande wako, halafu na wewe uka indirect kwa yule mtu kwamba kuna moja mbili. Kwa hiyo karama ni kitu ambacho kinakuja kwa muda huo kufanya jambo ili jambo lifanyike. Lakini kuna matumizi mabaya ya karama, kwamba mtu anaanza baada ya Mungu kumtumia jana kwa jambo la uponyaji, anaona hata leo alivyosimama Mungu anafanya kitu kile kile. Kwa anaanza kutangaza watu kwamba nakuja hapa nifanye hiki, kumbe wakati huo Mungu anakuja kufanya kitu kingine tofauti na kile. Kwa hiyo hayo nayo yanaweza ikawa ni matumizi mabaya ya karama. Ni lazima uelewe kwamba karama ni nguvu ya Mungu ambayo inamwijia mtu kwa ajili ya kufanya jambo moja tu, au kama ni mawili kwa wakati wake, lakini si yanayofanana.
Yeah, nashukuru sana.
Asante. Amen.
Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, tuko tunaendelea na kipindi cha vijana, lakini leo tena tuko kwenye sehemu ya pili ya maada yetu inayosema matumizi sahihi ya vipawa na karama kwa vijana. Miracle, kuna mifano ya kwenye Biblia kwa watu vijana ambao walitumia hii unaowafahamu?
Ndiyo ndugu mwongozaji.
Karibu. Nitajie mmoja.
Asante sana. Sawa. Kwa upande wa kipawa nitatoa mmoja na karama nitatoa mmoja.
Sawa.
Kwenye upande wa kipawa nataka nimuongelee Daudi. Alivyokuwa machungani wakati anachunga kondoo za baba yake, alikuwa anakutana na simba na dubu, lakini aliwaua. Ile ilikuwa ni kipawa chake. Alikuwa na ujasiri. Hicho kipawa kilimpelekea mpaka alipofika kwenda kuwasalimia ndugu zake, akakuta kwamba kuna Goliati Mfilisti yule ambaye anawatukana ndugu zake. Alivyoenda pale vile, ni kweli kwamba kila mtu kweli ana kipawa chake. Sio kila mmoja hapa hivi anaweza kulenga shabaha. Kwa kweli sio kila mmoja. Wengine huko mikono imepinda. Hawezi kulenga, lakini ukiangalia alitumia kile kipawa chake cha kulenga shabaha, akazungusha ile kombeo, akampiga Goliati mpaka kumuua, kwa sababu alikuwa na nini? Ana kipawa cha kulenga shabaha. Sio kila mmoja anaweza kulenga shabaha. Umenielewa?
Yeah.
Kwenye karama tumesema karama inakuja baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Mfano mzuri kabisa ni Yesu, kwa sababu kila mmoja anamjua. Yesu baada wanasema kwamba Yohana Mbatizaji alipombatiza Yesu, Yesu alivyotoka ndani ya maji, Roho Mtakatifu akashuka kutoka mbinguni akamshukia kama nani? Hua. Alivyomshukia kama hua, alimshukia tayari ameshakaa, si ndio? Ana Roho Mtakatifu. Alafu kuanzia pale baada ya Yesu kubatizwa alitoka akaanza kufundisha. Kwa hiyo inaonyesha Yesu alipojazwa Roho Mtakatifu alipewa kipawa cha kufundisha. Kwa hiyo baada ya yeye kujazwa Roho Mtakatifu alitoka pale alipokuwa Yohana akaanza kupita mijini anafundisha neno la Mungu. Asante sana.
Nashukuru sana. Mwinjilisti Lucas Mushi, nina maswali mawili. Umesikia wamesema wamepita kwenye Biblia. Sasa tupite kwenye hii ulimwengu tu wa kawaida hapa. Kuna mtu gani ambaye unajua huyu anatumia kipawa chake kwa usahihi kabisa, na kwa huyo wewe unamuiga? Kama hayupo unaniambia tu hayupo, kwa maana ya hapa tu katika mazingira, sio ya hapa kwenye kikao hichi, kanisani, nyumbani, Tanzania. Karibu.
Asante sana. Ni swali gumu. Mimi niseme ukweli kwa maana moja,
Yeah.
kwamba kipawa kama kipawa, tumesema kwamba ule ni uwezo ambao anazaliwa nao mtu, sawa eh?
Yeah. Ni asili ya mtu.
Ni asili ya mtu.
Yeah.
Lakini karama ya Mungu ni mtu ambaye anafanya nini? Anapewa.
Yeah.
Na mtumishi wa Mungu atanisamehe. Kwa nini kwenye Efeso ile sura ya 4 nani mstari ule wa 11 anasema naye akawaita wengine kuwa walimu, kuwa manabii. Zile ni karama.
Yeah.
Kwa hiyo kama amewaita wengine kuwa manabii, kuwa mitume, kuwa wainjilisti, kuwa wachungaji, kuwa walimu, ina maana zile huduma automatically unapokoka na kujazwa Roho Mtakatifu ni kwamba una download mojawapo ya nini, ya vile vipawa.
Yeah. Kwa walimu. Yeah. Yeah.
Anasema akawaita. Kwa hiyo automatically kuna huduma mojawapo katika zile zinamvaa mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Sasa Katika hizo kwenye vipawa, sijui hii niite ni karama.
Yeah.
Mimi nikimwangalia askofu wangu Mwizarubi, kuna vitu ambavyo huwa napenda.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ya namna ya kufundisha, ule ujasiri alionao, namna ya kuelezea vitu.
Yeah.
Mimi huwa napenda. Kwa hiyo kama kuna watu ambao najifunza kwao ni pamoja na mchungaji Dr.
Yeah.
Leonard Mwizarubi. Mimi kwake ninajifunza mambo mengi, hata maisha tu ya kuishi ya ndoa.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo nina download kutoka kwake, nikimwangalia mimi napata kufanya nini?
Yeah.
Kudownload ili viniongoze kuishi maisha. Kwa hiyo kama ni kipawa cha namna ya kuhandle familia, namna ya kuishi na familia, kama hicho ni kipawa, maana ngoja tuseme hivi, nilipokuwa naangalia juu ya wakati Mungu anaachilia kwa Bezaleli, anasema na roho ya ujuzi.
Yeah.
Roho ya nini?
Ya ujuzi.
Ya ujuzi. Ujuzi ni elimu anayojifunza mtu.
Yeah.
Sasa kwa maana hiyo, kama kuna watu ambao ninajifunza kutoka kwao, basi ninajifunza kwa baba yetu mchungaji Dr. Leonard Mwizarubi. Yeye naweza nikasema ni mtu ambaye kama ni karama, kama ni vipawa, basi kama ni ujuzi wa napata kutoka kwake. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana. Na kuna watu ambao kwenye Biblia wapo waliotumia vipawa na karama ambao hawajatajwa hapa. Unao au hawapo?
Wapo wengi.
Nitajie wawili.
Kama sikosei, Finiasi
Yeah.
alikuwa anatumia kipawa chake. Anasema alikuwa ni mtu hodari wa kulenga shabaha na alikuwa anatumia mkono wa kushoto. Kwa hiyo kile kilikuwa ni kipawa cha kulenga nini?
Shaba.
Cha kulenga shabaha. Na ndio maana hata unapoweza kuangalia kwenye majeshi, wapo watu ambao wanaitwa ni makomando, watu wataalamu wa kulenga nini? Kulenga shabaha.
Shaba.
Kwa hiyo kama kuna watu ambao tunajifunza kwenye Biblia ni pamoja na Phineas, alikuwa ni mtu hodari, mtu wa kulenga nini?
Shaba.
Wa kulenga shabaha. Lakini pia najifunza pia kwa Dorcas. Dorcas alikuwa na kipawa cha kufuma nguo, na kile kipawa kilimfanya yeye awe wa aina tofauti na wengine. Kile kipawa kilimsaidia. Lakini kwa mtu mwingine ambaye alikuwa na kipawa, sijui hiyo niite ni karama ya utoaji, yule akida alikuwa ametoa vitu vingi.
Yeah.
Hata mtu wake alipougua, watu wakasema mtu huyu ametenda mema kwetu, ametujengea, ametufanyia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni karama ya ukarimu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ile ilimsaidia yeye hata alipouguliwa na mtumwa wake, watu wanadai haki ya kuponyewa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na kipaji au alikuwa na hiyo hali ya kufanya nini? Ya kujitolea au ya kutoa. Kwa hiyo ile hali ilimsaidia yeye kusaidiwa. Kwa hiyo kama kuna watu wawili watatu, basi ninaamini hao ni sehemu nao wafahamu. Asante.
Nashukuru sana mtazamaji wangu, tunaendelea, tuko hapa Sibuka TV. Leo tuko kwenye sehemu ya pili ya matumizi sahihi ya vipawa na karama kwa vijana. Tunaendelea na kipindi chetu Lightness. Ni kwa nini watu hawatumii vipawa na karama zao kwa uelewa wako tu?
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Yeah.
Sababu za mtu kutumia kipawa chake na karama ziko nyingi sana, na nitaelezea moja kwa kutumia mifano.
Yeah. Yeah.
Kwanza naweza nikasema kwa nini mtu atumie kipawa. Kwanza, ili mtu apate kukubalika na awe na thamani au hadhi kwenye jamii. Na ili upate kukubalika na kuwa na hadhi kwenye jamii, ina maana una kitu cha thamani au cha asili ndani yako ambacho kinaweza kawa ni kipawa au karama ambayo utapewa na Roho Mtakatifu. Utakapoitumia vizuri wewe kwenye jamii, utapata kukubalika na kupata hadhi kwenye jamii. Naweza nikatolea mifano miwili kama walivyotangulia kusema ndugu zangu. Kwanza, tukimwangalia Dorcas, kutokana na kipawa chake cha kufuma nguo na kuzishona na karama yake ya kukarimu watu, aliweza kukubalika kwenye jamii. Hata tunaona wakati alipopatwa na umauti, wale wajane na watu wengine waliokuwa wakiwasaidia walikuja wakalia mbele ya Petro ili yule mwanamke afufuliwe kutokana na kutumia kipawa chake vizuri alivyokitumia. Pia hata tukimwangalia Daudi kuwa ni stadi wa kupiga kinubi, ambapo hata wakati Sauli alipokuwa akipata changamoto na hasira yake ilipokuwa ikiwaka, Daudi alikuwa anapiga kile kinubi na kumtuliza.
Yeah.
Tunaona hapa thamani ya Daudi ilipanda kwa sababu wakati mfalme anapitia ile changamoto, hakuna yoyote ambaye alistahili kusimama mbele yake na kumtuliza ila yeye Daudi. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa nini mtu atumie kipawa chake na karama ili mtu aweze kupata kibali kwenye jamii pamoja na kuwa na thamani au hadhi katika jamii yake. Asante.
Na kwa nini watu hawatumii?
Naweza nikasema kwa sababu mtu kwa nini asitumie kipawa chake au karama yake, labda ni naweza kwa uelewa wangu naweza nikasema ni yule mtu kutokuwa na ufahamu au kutokutambua, kutokuelewa kwamba nina kipawa hichi. Kwanza huyu mtu atakuwa hakifahamu kipawa. Sio rahisi mtu anayekitambua kipawa chake asikitumie, kwa sababu kama unajua una kipawa na ukikitumia kinakuletea manufaa makubwa sana wewe. Kwa hiyo mtu ambaye hatumii kipawa ni kwa sababu hajitambui na hana uelewa wa faida ya kile kipawa chake au karama alionayo. Asante.
Nashukuru sana. Mwinjilisti,
Naam.
kuna faida ipi ya kutumia vipawa na karama?
Faida zipo nyingi sana za kutumia vipawa na karama. Na kabla sijataja hizo, nipitie kidogo aliposema mjumbe aliyepita hapa kwamba kwa nini watu hawatumii karama.
Yeah.
Amesema mambo kadhaa na akasema jambo jingine kwamba wakati mwingine watu wanakuwa hawajitambui na kuthamini ile kipawa alichonacho kwamba kina faida kwa watu. Maana unaweza ukawa na kitu halafu watu wanakiona ni kizuri, lakini wewe unaona ni cha kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa hauna muendelezo wa kuendelea kufanya. Matokeo yake unajikuta unashuka, mwisho unaacha kabisa. Lakini jambo la pili ambalo mimi nataka niliongezea hapa, wakati mwingine watu wanaacha kutumia vipawa vyao sababu ya hofu. Kwa sababu unapoanzisha jambo lolote huwa watu wanaanza kulikagua na kulifuatilia.
Yeah.
Sasa wanapokagua na kulifuatilia, hata uumbaji wa Mungu, Mungu alipokuwa anaumba kila kitu, Biblia inasema hivi, tazama akaona kwamba ni chema. Kwa hivyo kila kitu unapokitengeneza huwa kuna watu wanakifuatilia. Sasa wengine huwa wanatoa majibu ya kukatisha tamaa. Ndio maana hata Kristo Yesu alipokuja kama mfalme, watu mwanzo kabisa Yesu anajiandaa kutumia kile kipawa chake, wanamwambia kwamba inawezaje jambo jema kutoka nani?
Nazareti.
Nazareti. Angeweza kukata tamaa kwamba ala, yani nafika tu, wanaweza kukatisha tamaa. Unaweza ukafanya kitu akasema nani amefanya hiki? Amedesign fimbo, hamna kitu. Si unaona sasa huyu? Hii ndio nini wanagezwa gezwa. Nani ameshona hii? Mushi. Ndio niliwaambia huyu hamna kitu. Sasa ukisikia bidhaa yako, production yako, kitu ambacho umekidesign kinakatishwa tamaa, unashuka moyo, afu unaanza kuona kwamba kumbe sifanyi vizuri, unaamua unaacha. Ndugu, mbona siku hizi ile biashara yako ufanye? I say, mtaji bwana umesumbua. Bwana material. Kumbe umeshaweka store, umeachana kabisa na hiyo kitu kwa sababu watu wameshakukatisha tamaa maeneo maeneo, unaacha kufanya. Si kwamba kipawa ulikuwa hauna, ulikuwa nacho, lakini kwa sababu ya watu walivyokuwa wanajaribu kukifuatilia na kukikagua na kutoa majibu, basi wameleta majibu ambayo wewe yamekuvunja moyo na ukasababisha kuacha kabisa. Na watu wanaacha hata huduma zinazosema hizi kwamba ni kipawa kweli mtu kapewa ndani yake, lakini kwa nini kaacha? Kaacha kuimba, kaacha kuhubiri injili, kaacha kutoa. Alikuwa anatoa, anasema huyu anatoa, huyu anajipendekeza tu, huyu anasikia, anaacha kutoa. Huyu anaimba imba hapa, huyu hamna kitu, anaacha uimbaji. Huyu anamhubiri gani huyu, kwanza sauti yake yuko hivi, yule baada ya kufundisha anaacha. Kwa hiyo in short tu ni kwamba kwenye eneo la kwamba kwa nini watu hawatumii, watu wengine wanakutana na changamoto za vipawa vile, kwa sababu kadri unavyotengeneza watu wanapokusifu ndipo nao unapata nguvu ya kufanyeje, ya kusema kumbe nimedesign hiki, wacha niongeze na hiki. Leo Kashata leo umefanya vizuri leo. Ukienda siku ya pili unaboresha, unaboresha, unaboresha. Kwa hiyo unajikuta unaanza kudesign vitu vikubwa na unaendelea mbele. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba jambo jingine linalofanya watu wanashindwa kutumia vipawa vyao na karama ni ile hali ya ile mwanzo wanapoanza hatua, wanapovunjwa na kukatishwa tamaa na wale watu ambao wanatumikiwa kwa habari ya hizo karama. Asante kiongozi.
Nashukuru umechambua vizuri sana. Miracle, kuna madhara ya kuacha kutumia kipawa na karama? Mtu anaweza akayapata.
Ndio ndugu mwongozaji. Ndio.
Karibu.
Asante sana. Madhara ya mtu kutotumia kipawa na kipawa chake au karama yake, kwanza anakuwa hajulikani. Ngoja nikupe mfano mtu mmoja ambaye anajulikana sana hapa Tanzania, Joti. Ukiangalia vitu vingi sana ambavyo Joti anatangaza huwa vinapataga, inakuwa na chance kubwa sana ya venyewe kuuzika. Kuna kina Joti, kuna yule mwingine anatangaza mambo ya hizi taulo za kike. Yaani ni watu ambao wakisimama kutoa kitu fulani, yani kinakuwa kina influence, kinashawishi. Sema huyu, ngoja na mimi nikajaribu. Mwingine unaweza kuta hata atumie sabuni, lakini anakuambia yani ukitumia hii unakuwa mzuri, lakini kwa sababu ana influence kwenye jamii, anafanya anapendwa. Kwa hiyo sasa kama ukiangalia sasa hao watu hao ambao wana influence kwenye jamii, wasingeweza kutumia vipawa vyao au hizo karama zao, wasingeweza kufanya nini? Ku influence jamii, kufanya jamii ishawishike kufanya kitu fulani. Pia ukishindwa kutumia kipawa chako na karama yako, unashusha thamani yako. Watu wanajua huyu hata akisema hapa, huyu anataka kuongea nini? Kwa sababu hujui nini kipawa chako wala hujui karama yako.
Yeah.
Unakuwa unakosa kabisa yani kibali mbele za watu. Mtu anakuangalia anasema huyu ana maana kabisa. Hivyo asante sana.
Nashukuru. Mwinjilisti Lucas Mushi. Ninyi wainjilisti kuna maswali tunawaulizaga. Kuna wainjilisti unaona wanapiga baadaye anaisha, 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 anaisha. Shida yake nini? Ni kutokujitambua, ni kupoa, ni kutokujua. Na ungekuwa wewe unamshauri nini? Karibu.
Asante ndugu yangu Yosefu Fimbo kwa swali zuri. Mimi naweza kusema kati ya vitu ambavyo vinafanya wainjilisti anashindwa ku move au kushindwa kuendelea
Yeah.
na huduma. Tukumbuke tumetangulia kusema kwamba uinjilisti ni karama.
Yeah.
Sawa eh?
Yeah.
Na ile karama Mungu anampa mtu kupitia Roho wake Mtakatifu.
Yeah.
Na lengo la kumpa yule mtu ile karama ni ili atambue wajibu wake kwamba kazi ya mwinjilisti ni kuwahubiri watu waokoke, waache uovu, wamwijie Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Au kwa maana nyingine, uinjilisti kazi yake ni kupigana na shetani, kumnyang'anya watu kutoka kwenye ufalme wake na kuwaingiza kwenye ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa kitakachomfanya mtu asiendelee na huduma, kitu cha kwanza mimi ninaamini labda yule roho hayupo ndani.
Yeah.
Maana yule roho akiwepo ndani huwa ndo anayetusukuma kwenda kufanya nini? Kwenda kuhubiri, kwenda kupambana na shetani.
Yeah.
Sasa kama roho wa Mungu hayupo ndani, ina maana na ile nguvu ya kuwavuta watu, kuwatoa kwenye ufalme wa nguvu za giza, kuwaingiza kwenye ufalme wa Mungu itakuwa ni chache. Kwa maana hiyo mtu ataanza kupungua kidogo kidogo. Lakini kitu kingine ni dhambi. Ukishaanza kuishi kwenye mashaka, yani kuto kujiamini kwenye eneo lolote,
Yeah.
kama kuna vitu ambavyo mtu anavyovigusagusa ambavyo si sahihi, vitampelekea huyu mtu akose ujasiri wa kusimama na kuhubiri. Kwa hiyo hivi vitu kama unajua iko hivi, Mungu mwenyewe anasema yeye ni mtakatifu.
Na anasema sisi tunatakiwa tuwe watakatifu kama alivyo mtakatifu. Na kama yeye ni mtakatifu, ina maana anaachilia Roho Mtakatifu atusaidie ili kuwavuta watakatifu kuja kwake. Sasa mimi sio mtakatifu, ninawezaje kufanya kazi ya kuwavuta watakatifu au watu walio safi? Mimi sijaoga, ninawezaje kumwambia mtu aliye mchafu aoge?
Ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa maana hiyo vitu ambavyo vinaweza kutufanya wainjilisti tushindwe kuhubiri, kwanza ni hiyo kuto kujiamini. Yaani kuna vitu vitakuwepo ndani ambavyo vitafanya nini? Vinafifisha ile nguvu ya Mungu ndani. Lakini kingine, Roho Mtakatifu atakuwa yuko ndani ili kukubusti kufanya ile kazi.
Au alichokisema mwinjilisti,
Asante sana.
Nashukuru sana Lightness kwa uelewa wako. Ulishawahi kumuona mtu ana kipawa hichi na akashindwa kukitumia?
Ndio.
Pasipo kumtaja, alishindwa kutumia kipawa kipi? Na wewe unajifunza nini kwake ili yasikukute aliyomkuta yeye? Karibu.
Asante. Sawa. Kuna mtu nilimuona ndio ana kipawa, na alikuwa yeye ana kipawa cha kufundisha. Ana uwezo wa kumuelekeza mtu na akaelewa kitu kile ambacho anamfundisha yeye. Lakini huyu mtu yeye hakutumia hichi kipawa chake. Na moja ya sababu iliyomfanya na iliyotangulia kusema mwinjilisti hapa ni hofu. Hakutumia kile kipawa chake kufundisha wengine na akabaki vile alivyo. Kwa hiyo hakutoa kile ambacho anakielewa kwa wengine. Na kupitia huyo mtu mimi najifunza kwamba kile kipawa ulichonacho wewe kitumie kuwafaidisha wengine, maana na wewe utafaidika ila na wengine pia unafaidika. Na pia najifunza kwamba nisiruhusu hofu inishike katika kukitimiza kipawa changu. Asante.
Wewe unacho kipi?
Kipawa ninacho, na moja ya kipawa ambacho ninacho mimi naweza nikasema ni kipawa cha kufundisha au kufanya speech presentation, kusimama na kueleza kitu mbele ya umati wa watu. Haijalishi ni mkubwa kiasi gani, lakini nina hicho kipawa.
Una hicho.
Ndio.
Unakifanya lakini au?
Ndio, hata hapa pia ninavyoongea ni moja ya kukifanya hicho kipawa.
Okay, tunashukuru sana.
Asante.
Na unaweza ukatupitisha kidogo kwenye madhara ya mtu kushindwa kutumia?
Madhara ya mtu Ndio, asante.
Ukitumia ule mfano wa yule mtu aliyeshindwa kutumia kipawa chake.
Asante. Kwa madhara kwanza yule mtu yani nitaeleza madhara kupitia mfano yule mtu. Moja, unapoteza utambulisho wako kwenye jamii. Kwa sababu nikimrudia yule mfano mtu ambao nilimsema, jamii haiwezi kumtambua wala mtu yote hawezi akamtambua kwamba fulani huyu ana uwezo fulani. Hapana, mtu hawezi kukutambua. Kwa hiyo unapoteza ule utambulisho wako kwa sababu umekaa kimya na kipawa chako na hujakivumbua wala kukisema mbele za watu. Kwa hiyo ni athari mojawapo ambayo mtu anaipata. Na pia anapoteza kibali kwa sababu kama yule mtu si amekaa hajakisema kipawa chake wala kukionyesha. Kwa hiyo hata siku yoyote ambayo atakuja asimame aseme ninakuja labda kuwaelezea kitu au kukifundisha, hakuna yeyote atakayemwamini au atakayemkubali kwa sababu huko nyuma hajawahi kusimama na kukionyesha kipawa chake. Asante.
Kwa sekunde kama 30 muda wangu umeisha. Wito wako ni nini kwa vijana?
Asante sana. Asante sana ndugu mwongozaji. Wito wangu mkuu sana kwa vijana, sisi kama vijana tulioko hapa Tanzania, nje ya nchi, kokote kule. Mwito wangu ni kwamba bila kumpata Yesu huwezi kutumia kipawa chako na karama yako vizuri. Kwanza karama, tunaposema karama tumesema kwamba ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunasema tuongelee kwa habari yako kwamba huwezi kutumia kipawa chako vyema. Na ukisha kuja huku utapata na ile karama. Ukishaipata ile karama utatumia vizuri ambavyo Mungu anataka ufanyaje uitumie. Mfano mimi hapa hivi namshukuru Mungu nimejazwa Roho Mtakatifu na nimejua karama yangu. Karama mtu anaijua kwa kuambiwa na mtu. Mwenyekiti wangu alinifuata akaniambia una karama ya kuhubiri Injili. Nilivyojua na karama ya kuhubiri Injili na mimi nahubiri, siwezi kukutana na mtu nikamwacha sijamwambia habari za Yesu baada ya kujua kwamba nina karama ya uinjilisti. Kwa hiyo na mimi nikimwona mtu wewe nakunyokea. Kwa hiyo mwito wangu kwako wewe kijana unayenisikiliza, njoo kwa Yesu, anakupenda sana. Karibu sana. Asante.
Mwinjilisti, kwa sekunde 30, usifike dakika moja. Toa wito kwa vijana.
Wito mkuu kwa vijana wenzangu mnaonisikiliza hapa Sibuka Television pamoja na Lindi FM, ni kwamba kama tulivyosema kwamba vipawa Mtu anazaliwa navyo, lakini karama ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayotusaidia kufanya vitu ambavyo Mungu anataka tufanye. Wito wangu, ili basi uweze kufanya vitu kwa ufanisi, Mungu pekee ndiye anayeweza kukupa kipawa na karama za kutenda kazi, iwe ni kwa ajili ya faida yako, maana kipawa wakati mwingi ni kwa ajili ya faida ya maisha ya watu, na ndio maana tukasema ni ujuzi tunaojifunza ili uweze kutufaidia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Mungu Mwana, Mungu Baba wakiwa ndani yako, pale ambapo utakapoamua leo, acha nimpe Yesu maisha, hawa wanaingia kukaa kwako, na karama ambazo atakazokupa na vipawa ambavyo viko ndani yako vitaweza kufanya kazi kwa usahihi. Kwa hiyo ninakualika, mpe Yesu maisha. Yeye ndiye atakayekuwa suluhisho la kutimiza karama na vipawa. Kama kuna vitu ambavyo vilikuwa viashirii karama na vipawa ulivyo navyo, ukimpata Yesu vitaanza kuonekana na maisha yatakaa vizuri. Mungu akubariki. Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana, na karibuni tena kwenye kipindi kingine nikiwahitaji. Na mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, Mungu akubariki sana. Tunakukaribisha tena kipindi kingine cha vijana. Asante sana.
EAGT.